You need to be honest with yourself. The truth is Boniface Mwangi uses protesters to be rich.
How? He never forces anyone. Huwa ashaiendaga protest ya Boni? Ulifosiwa?
Hata mimi, by the way, hajai ni force.
And nimeenda twice actually. One was M Pigs. Zile tuliachilia piglets pale parliament.
Yeah.
Nakumbuka moja ilikuwa imeandikwa Duale.
Yeah.
And that's disrespect there, yeah.
I know.
Hiyo time hata sikuwa, I wouldn't say nilikuwa nafikiria ati who's going to be paid ama sijui nini. If there was money trickling in, it didn't make me nini andamana kwa street.
Haikukufikia. Let's talk about someone like Anifa then.
Yes.
Let's just move from Boniface for a while, for a minute.
Yes.
Okay.
Anifa.
Yes.
Anifa, word in town is Gen Z protesters made her rich. Where's she getting money from?
Ask yourself, like, why do you believe these stories?
Because they're true.
Because no, they're not true.
You see,
Like, how is Anifa rich? Well, watu walisema alinunua Prado. She does not have a Prado.
she may not have a Prado, but the truth is this, Pia. When you pull the democracy card, unapatanga sympathizers wa civil society, really. Sometimes, most people, genuinely most people, wanatumianga donor funds for the good of the people.
Yes.
But majority of these people wanatumianga donor funds to enrich themselves. And they really have, so wanasemanga lazima upatie donor picha ya what you actually did. So mimi, maandamano hapa ya juzi tu, niko tao, tumekimbizana na karao, tumekula tear gas. Alafu nimesimama two place. Genuinely mi nilienda streets juu Boni alisema tuende. Alafu nasimama nauliza, hey, no Boniface ako wapi sijamuona? Because hiyo ndio ingekuwa highlight ya mimi kwenda streets, kuona Boniface Mwangi. Then someone says, no, someone says, ako Serena, amesema anangoja ngoja ndio atoke.
He was there. Anangoja?
Like maandamano ishike ndio atoke, tukiwa karibu na parliament, ya atoke.
But alitokea.
But now you see, acha nikwambie mwaf. In a bow, mimi nimekuwa streets for 3 hours. Mi nimekula tear gas, nimekimbizwa, madem kadhaa wameanguka. Bethe tao wasi waanguka na ni kabro.
Yes.
Alafu nimekimbia nimeanguka nini nini, alafu yeye anatokea tu last mile. And then so my problem with that ni sometimes they just take too much of donor funds, they enrich themselves, alafu sisi citizens ndio tu tunatumiwa.